Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wakuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Furaha, ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748869733 na 0659869734.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo nasikia tena na kuleta kipindi chetu Uganga si Ushirikina, na baadhi ya watu ambao wao wamelishwa kwamba kila kusikia neno uganga anajua ndio ushirikina wenyewe, hali ambayo unabaini kabisa kwamba ni watu wachache waliopandikizwa fikra za hovyo, fikra potofu ambazo hata maana ya uganga wenyewe hawaujui na kupachika kwa uganga wenyewe ndio umekuwa ushirikina, hali ambayo kukosa kwa maarifa tu imepelekea jamii imepotezwa katika mwelekeo sahihi, na sasa unalishwa matango pori na watu wameishi ndani ya mapango ya matango pori, kitu ambacho inapelekea kwamba watu hawajui uganga ni nini, ushirikina ni nini. Hatimaye vyote wamefanya kuwa ni kitu kimoja. Hivyo natakiwa utumie fursa ya kila huru uzinduke, ili uweze kuchanganua ushirikina ni kitu gani na uganga ujue ni kitu gani. Na usema kwamba uganga si ushirikina, tunamaanisha kwamba yapo mambo ambayo yakifanywa katika njia zake, kwa maarifa yake, kwa taaluma zake, basi watu hupata natija, hupata na ponyo kunako masala yao. Lakini leo tutakwenda kuangazia kunako ubora na namna gani unaweza kuitumia swalatu ala nabii katika masala mazima ya kutengeneza kinga dhidi yako wewe na maadui ambao wanaweza kuletea madhara ya aina moja ama nyingi. Lakini pia tutakwenda kutazama namna gani pia swalatu ala nabii ilivyo na utendaji bora wa kuweza kukupa ufumbuzi au utambuzi mambo ambayo huenda yamekusha kuchanganya sana. Sasa wanataka upate ufumbuzi wake au utambuzi wake, nini cha kufanya ili uweze kufikia katika malengo yale ambayo unayo ya kusudi. Lakini yote kwa yote haikusahau pia swala la nabii kunako kumpandisha mtu daraja, lakini pia na kumfanya mtu ambaye akaendea yale makusudi yake duniani, lakini pia na kumfanyia wepesi akhira yake. Yote haya utajua hapa kipindi chetu hichi ili uweze kuvuna yaliyokuwa mengi kabisa. Nikiwa salama Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka jiandae kuvuna aliyokuwa bora makubwa, na yote haya utayapata hapa hapa. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutakwenda kuangazia moja baada ya nyingine. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, tukiwa katika studio bora kabisa Picha safi, sauti inafika, watu wananeemeka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na bila shaka umemsikia Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akiwa na afya bora kabisa. Lengo kubwa atakwenda kukuonesha namna gani salatu ala nabii ilivyo, ina umuhimu mkubwa sana kwako, hasa kutengenezea kinga madhubuti ambayo unaweza kanusurika na majanga na mitihani mingi ambayo watu wamepanga kukufanyia. Kupitia salatu ala nabii unaweza kuitumia vizuri ikakutengenezea kinga iliyo imara kabisa. Lakini yote kwa yote, kuna mtu linamjia tukio, namna ufumbuzi wake hajui cha kufanya. Sasa mimi nakwambia tu ungana nasi kwenda kuifuata salatu ala nabii, kujua namna gani anaweza kukupa ufumbuzi wa jambo lako. Kama jambo la kuchanganya sana, fanya utaratibu huu ambao tutakuelekezwa ili kupata ufumbuzi wa jambo hilo linalokuchanganya kwa nyakati zote. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali,
Yalla yalla.
tuna changamoto kwanza ya jamii yetu ambayo imelishwa matango pori, tukiamini kwamba kila linaposemwa neno uganga wanajua ndio ushirikina wenyewe.
Sah. Wenyewe
Lakini kwa bahati mbaya sana ukichunguza kwa ndani utabaini hawa watu hata maarifa yanayohusiana na huo uganga hawajui na wala hawana, na hawataki pia kujua, na wanataka kujifunza, wakiona kwa wenzao yani wanachobakia ni hasadi tu.
Hawana kabisa. Sah. Sahih. Sahih.
Sasa tunaitazama hii salatu ala nabii, watu wanaisoma soma, lakini je, kuisoma ili iwe kinga inasomwaje?
Sah.
Kuisoma ili iwe ni utatuzi na ufumbuzi wa matatizo yako unaisomaje? Lakini kuisoma ili upande daraja inasomwaje?
Unaisomwaje? Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, maneno uliyosema ni maneno makubwa sana.
Ya Allah.
Unajua kuna hahamu mmoja anaitwa Abrahamu Shabir. Huyu Abrahamu Shabir ni kasisi la Kiyahudi hili. Lilikusanya vijana wa Kiyahudi takriban 3,000. Kisha wale vijana wakaelezwa na Abrahamu Shabir waingie katika manahiji za Waislamu, wausome Uislamu nje ndani, alafu wakateua maneno 19 wayapotoshe maana yake halisi. Mmoja katika hayo maneno 19 ni hili neno la shirkun, kwa maana ushirikina. Ikapotoshwa maana yake. Baada ya kupotoshwa maana ya neno ushirikina, wakapewa watu ushirikina wasiokuwa nao, vikapewa vitu ushirikina visivyokuwa ushirikina. Basi ikawa balaa. Na kuanzia hapo katika hayo maneno yaliyopotoshwa ufahamu wake, ndipo pakaanza madhara ya kuwadhuru Waislamu. Kwa hiyo Waislamu waliuawa sana kwa sababu ya maneno yaliyopotoshwa makusudi kabisa na kuwapa watu sifa au majina wasiyekuwa nayo. Kwa hiyo ukimwona mtu anasema wale washirikina, jua kabisa huyo ni mmoja katika wale wanafunzi wa Abrahamu Shabir ambao tayari kaishalishwa matango pori hayo. Kwa hiyo lengo lao hata salatu ala nabi, kuna jitu nasema ushirikina huo, subhanallah, yani ni hatari sana.
Hatari sana.
Unajua ukishakuwa na hasadi basi huwezi kuona zuri. Yani hasadi ina tabia ya kuziwia, kukuziba kuto kuona zuri kwa mtu mwingine.
Kuona mazuri.
Yani hata likiwa zuri basi kwa sababu wewe una hasadi, una tabia ya kuona baya tu. Yani inabadilika ile zuri, uzuri unabadilika unakuwa ni mbaya. Kwa hiyo lazima uwe makini. Wale watu ambao kazi yao ni kuwanyooshea vidole wenzao, wale washirikina, ile wanafundisha pale ni ushirikina. Kuwa makini ndugu yangu, au ni wahuni wa kawaida na ni watu ambao bila shaka ndio katika lile genge la Abrahamu Shabir.
Ashabir
Hivi wewe ujiulizi ndugu yangu, leo Qur'an iwe ushirikina kwa sababu imesomwa kwa idadi? Leo salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam iwe ushirikina kwa sababu inasomwa kwa idadi? Hivi hata ushtuki ndugu yangu? Basi ndio genge lilivyopangwa na linatamka bila haya bila aibu, ushirikina wale, ushirikina wale, ule ushirikina ule. Subhanallah, wallahi huu ni mtihani mkubwa, msiba mkubwa.
mtihani, msiba.
Watu wamepandikizwa Uyahudi wakahisi huo Uyahudi ndio Uislamu wenyewe. Tatizo kubwa hili. Sasa twende katika darsa letu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Sisi tutatoa taaluma mpaka kieleweke, na naamini ipo siku, baadhi ya masiku yanayokuja huko mbele, Kuna watu hizi darsa zetu watakuwa wanazitafuta kwa thamani kubwa na hawatazipata.
Ya Allah, kieleweke. Sahih.
Hivi sasa wakati tunatoa hizi darsa na wanapatikana wakubeza na wakuzipa majina mabaya mabaya, huko tunakokwenda huko zitatafutwa kwa gharama yoyote na hazitapatikana hizi darsa.
Sahih.
Twende sambamba sasa. Leo tunakwenda kutazama salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama lilhifdhi, kwa maana kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama lilhifdhi minasui, kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akulinde kutokana na watu wabaya wabaya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akulinde kutokana na matendo mabaya mabaya, lakini kadhalika na hata mitihani ya hapa na pale.
Alayhi wasallama. Sallallahu alayhi wasallam.
Wewe ambaye bila shaka unasumbuka sana na mitihani, lakini kadhalika kuna watu wamekukalia vibaya, wanakutafuta ili wakudhuru. Mswalie sana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tena jitahidi sana kila siku baada salati alfajiri, baada ya sala ya alfajiri, kabla hujatoka kwenda kazini kwako, mswalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alfa marra, mara 1000, kwa sigha hii, kwa maana kwa utaratibu wa matamko haya yafuatayo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Utasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad waj'al nurahu muhitan bidhati wa harisan min jami'i jihati, mara 1000.
1000.
Yani utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin waj'al nurahu muhitan bidhati wa harisan min jami'i jihati, mara 1000.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani baada tu ya kumaliza salatu alfajiri, basi wewe uradi wako unakuwa ni hii salatu ala nabii.
Salatu ala nabii.
Hii ni sigha au ni matamko ambayo kama utayasema Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda kutokana na vitimbi vya kila mwenye vitimbi, lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda kutokana na uadui wa kila adui, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda na kila balaa la mwenye mabalaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Bala.
Alfa mara, mara 1000. Sema maneno haya, labda ni tafsiri kidogo watu waelewe. Unasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, e Mwenyezi Mungu na kuomba mpe sala na salamu Bwana Mtume Muhammadin, waj'al nurahu muhitan bidhati, na ujalie ya Rabbi nuru yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama iwe ni yenye kunizunguka mimi, wa harisan min jamii jihatin, lakini kadhalika ya Rabbi nijalie hali ya kuwa ni mwenye ulinzi uliozunguka katika pande zangu zote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Zote. Tayeb.
Alfa mara, utasema mara 1000 katika utaratibu wa hali ya namna hii. Fa inna Allaha yahfadhuka min kulli su'in, Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda kutokana na kila aina ya wabaya wabaya na mambo mabaya mabaya, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sigha ya kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akujalie kinga kutokana na watu wabaya wabaya, lakini kadhalika Allah akujalie kinga kutokana na mambo mabaya mabaya biidhnillah.
Mabaya mabaya.
Fata utaratibu huu, utaona maajabu ya salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam, nadhani sasa kwa maana tufuatilia umepata kuona namna gani unaweza kuifanya swala la nabii kwa ajili ya lengo la kinga. Manake inabidi upate wasa kila baada ya salatul alfajiri lazima usome mara 1000. Hapo utajihakikishia kuwa kwenye ulinzi madhubuti kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya watu ambao ni wabaya, wanaweza kukudhuru, wanaweza kuletea hasadi, kuletea vijicho, kwa utajinusuru dhidi ya mambo mfano wa haya. Kwa hivyo jitahidi sana kufanya utaratibu huu ili ukusaidie hasa unapokuwa kazini, nyumbani na harakati zako kwa ujumla wake, ili uweze kunusurika dhidi ya haya mambo mabaya na watu wabaya kabisa kabisa.
Taib, naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Lakini kadhalika tunakwenda kuelekezana salatu ala nabii linaili lmarifa, kwa maana salatu ala nabii kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe maarifa, yani akupe ujuzi na utatuzi wa majambo yako.
Ya Allah.
Inawezekana una jambo zito limekuvaa na kwa juhudi zako za kibinadamu unaona kabisa kwa hapa namna lilipo sina namna nyingine, ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala anipe ufumbuzi wa jambo hili. Kuna sigha ya kusema na Allah kupitia salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama mara 1000 biidhnillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Utasema hivi: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad salatan taj'aluha lana ya Allahu dawaan wa shifaan min kulli illatin wa musibatin wa bala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya ndo maneno ambayo utakayoyasema mara 1000.
La.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad salatan taj'aluha lana ya Allah dawaan wa shifaan min kulli illatin wa musibatin wa bala'in ya rabbal alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya ndio maneno au salatu ala nabi ambayo utakayosema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala akupe utatuzi wa shida yako.
Shida yako.
Ikiwa shida yako ni maradhi yamepimwa huku na kule, bado haijapatikana utatuzi wake, basi ukisema na Mwenyezi Mungu anaweza kukupeleka mahala salama. Inaweza ikakujia kama ilhamu, na ile ilhamu ikakwambia nenda mahala fulani kwa tatizo lako ili Mwenyezi Mungu ataliondosha. Naona jambo jinsi ilivyo.
Sahih.
Hiyo ndo salatu ala nabii.
Ala nabii
Tunasema Allahumma salli wa sallim, e Mwenyezi Mungu mpelekee sala na salamu ala sayyidina wa nabiyina, ziende kwa bwana wetu na mtume wetu wa maulana na mtawala aliyotawalia mambo yetu ya dini. Nani huyo? Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Salatan, kwa maana salatu ala nabi ambayo tajaluha lana, utakayoijalia ewe Mola wetu kwetu sisi ya Allahu, dawaan, iwe ni dawa, wa shifaan, na iwe ni ponyo, min kulli illatin, kwa kila mahala palipoharibika, au katika kila penye maradhi, wa musibatin, na katika kila penye matatizo, wa bala'in, na katika kila penye mitihani ya aina mbalimbali. Ya Rabbi jaalia salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama iwe ni sababu ya kufungua fungua, sababu ya kutupa utatuzi wa ya shida ambazo zilizotusibu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya sala ya subhi fanya hivi, sema msalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwa sigha hii, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa utatuzi wa matatizo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kadhalika wa khasiyatu hadhihi salah, na bila shaka na mna taaluma na mambo yanakwenda sawa sawa kutokana na salatu ala nabii hii. Man akthara minha wala zamaha la yamutu hatta yakuna min alarifina billah. Anasema hawezi kufa mtu huyo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mtu huyu kaisha mpa maarifa ya kumjua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Naona salatu ala nabi. Sasa anaweza akakurupuka mtu kwa kukaa hapa, watu wanamsalia Bwana Mtume Muhammad, linakurupuka jitu shirikina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da, subhanallah. Wallahi ya watu wana taaluma tofauti kabisa na taaluma ya Kiislamu mno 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 mno.
Wako tofauti kabisa na wako mbali sana na taaluma ya Kiislamu
Lakini kadhalika kuna salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama. Hii sasa likulli maksudin, kwa kila maksudio yote, duniawiyan wa ukhrawia, ya kidunia na hata yale ya kiakhira, walinaili lmaqamati lula, lakini kadhalika na kwa ajili ya kupata daraja, yani kuwa ni mtu mwenye daraja hapa duniani, lakini pia uwe na daraja akhira.
yote. Akhira. Akhira.
Kuna sigha ya kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam, nayo utasema Allahumma salli ala sayyidil jalili alladhi baraza bi surati ljalali wa talaa bi surati lkamali Wa dhahara bisurati ljamali wa faza binaili suali min arrabbi ljalili kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii utaifanya mara 700 kila baada ya salati alfajiri. Wewe ambaye bila shaka unataka maksudio yako ya kidunia na ya kiakhera yaende vile unavyotaka, lakini kadhalika na unataka Allah subhanahu wa ta'ala akupe maqamati alula, kwa maana daraja ya hali ya juu duniani pamoja na akhera.
Akhira
Jiwekee utaratibu baada ya sala ya alfajiri, mswalie Bwana Mtume Muhammadin mara 700 kwa swigha hii, kwa maana kwa matamko haya: Allahumma salli ala sayyidil jalili alladhi baraza bisurati ljalali wa talaa bisurati lkamali wa dhahara bisurati ljamali wa faza binaili suali min arrabbi ljalili kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim.
sallallahu alayhi wasallam,
Mara 700 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo tunasema man qara'aha, yoyote yule ambaye atakayesoma mara 700 walazamaha, na akadumu katika kufanya hivyo, kula yaumin nala kulla maksudin, mtu huyu atapata kila kile ambacho anachokikusudia, na bila shaka mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio utaratibu wa salatu ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam,
Kwako wewe ambaye bila shaka unataka maqamati lula, Allah akupe daraja. Lakini wewe ambaye unataka makasidi yako unayoyaendea yafikiwe malengo, basi huu ndio utaratibu bora ambao utaufanya kila siku baada ya salati alfajiri, baada ya sala ya alfajiri. Pita katika njia hizi, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia mambo makubwa kabisa. Epukana sana na wahuni ambao wanakuja kupandikiza mambo yasiyokuwepo. Wanakwambia yani kukaa kumswalia Bwana Mtume wanakwambia ni ushirikina.
sallallahu alayhi wasallam,
Epukana sana na hawa wahuni hawa. Hawa wahuni wametumwa kwa lengo la kuja kuharibu dini tukufu ya Kiislamu, kwa lengo la kuja kudogosha na kuondosha nguvu asli za Waislamu, na kwa lengo kabisa la kuja kuvuruga Uislamu wenyewe. Kwa lazima muwe makini sana na wahuni hawa. Yani haingii akilini ukae unamswalia Bwana Mtume eti huo unafanya ushirikina, au ukae unasoma aya za Qur'ani kwa idadi fulani eti ndio kufanya ushirikina.
sallallahu alayhi wasallam. Ushirikina ndio ushirikina,
Yani haingii akilini hata kidogo, bali itaingia katika akili ya yule ambaye tayari yeye ni mfuasi wa Kiyahudi na ambaye tayari kaishalishwa yale matango ya wanafunzi wa Abrahamu Shabir waliojifananisha na dini tukufu ya Kiislamu. Neno shirki limepotoshwa sana ufahamu wake. Neno shirki linawekwa mahala pasipo pake. Neno shirki linatumiwa mahala ambapo hata hapafai kutumiwa katika mahala hapo. Kuwa makini. Sasa hivi ni mtu akiwa na hasira na mtu fulani basi anamuita mshirikina. Akiwa ana hasadi na mtu fulani anamuita mshirikina. Akiwa kazidiwa maarifa na mtu fulani anamuita mshirikina. Lakini sisi hiyo wala hata haitupi shida sisi.
haitusumbui
Haitupi shida hata kidogo.
shida kabisa.
Mtume aliambiwa na Dhul Khuwaisara At-Tamimi ambaye ndio silsila hii ya genge la hawa masalafi uchwara. Mtume anagawa ngawira, akasimama Dhul Khuwaisara anamwambia ittaqillah ya Muhammad. Tena lilivyokuwa halina adabu, hata kusema ya Rasulullah limeshindwa. Linasema ittaqillah ya Muhammad, muogope Mungu ya Muhammad. Ndio yalivyo haya mahuni haya, ni utaratibu wao. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Jamani, fateni utaratibu huu, itawafaeni na hakuna ushirikina. Usitake kudanganywa na wahuni hawa ambao wamechomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu kwa lengo la kuja kuharibu utaratibu wa dini insha Allah.
Inshallah, kama namna ambavyo umesikia, salatu ala nabii zina namna kubwa sana ambavyo inaweza kukupa ufumbuzi wa kile kitu ambacho huenda kwa muda mrefu sana umekitafutia ufumbuzi wake umekosa. Sasa fanya taratibu huu, isome salatu ala nabii kila ifikapo baada ya salatul subhi, ili mradi uweze kuisoma mara 1000 ili kupata ufumbuzi wale ambayo yanayokusumbua. Kuna wakati unaweza ukawa na mipango, lakini kila unapofikia mahala unaona pazito sana, ufumbuzi wake unakosekana, basi hebu kaa Tenga wakati wako baada ya swala, maliza swala yako ya subhi vizuri, kisha kaa sema na Mwenyezi Mungu kupitia swala la nabii, ambazo bila shaka zinaweza kufikisha katika yale ambayo ulikuwa huyajui, ukayajua ufumbuzi wake ukaupata na kheri zikapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kubwa zaidi na ambavyo pia unaweza ukafikia katika yale ambayo unayataka duniani na akhera, lakini pia malengo, lakini pia na hata daraja ukapata daraja hapa duniani, lakini pia na akhera. Kubwa yote kwa yote ni kukaa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo kwenye mafanikio ambayo kwa mazuri na makubwa zaidi. Tazama, inawezekana ukatumia swala nabii ikawa kama ni x-ray kwako katika yale ambayo ulikuwa huyajui, ukayajua na ukayapatia ufumbuzi wake nini kifanyike biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumia x-ray hii kwa hatua zake zote ili kuweza kuyafikia yale ambayo unayoyatamani na kuyataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje akufanyishie katika yale yalikuwa mazuri kabisa. Yote kwa yote pia tuwe napatikana pa ofisini, ofisi tunapatikana pa Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo kwa hiyo ambaye unasumbuliwa maradhi aina mbalimbali, kwa maradhi ya macho kwa hatua zake zote, pressure ya macho, maradhi ya trachoma, glaucoma au na sukari, ile sukari imepelekea macho yako hayaoni vizuri, pia fursa ya kuweza kurejesha macho yako kuona vizuri ipo kupitia dawa hii unayoona hapa Arramadi, ambayo ni mujarab sana kuna suala la kurejesha uono, lakini kurejesha nuru ya jicho lako kuweza kuona vizuri kabisa. Lakini pia bila kusahau wewe baba mwenzangu ambaye unababaisha pale nyumbani, unakuwa na mfumo wa mwendo kasi SGR au unakuwa ni mfumo jogoo, maana yake hauwezi kuika vizuri pale nyumbani, basi mimi nikwambie tu fursa pia bado unayo ya kuimarika kuwa mlingoti chuma, kamba chuma, bendera chuma, ni kupata mkono wa Idi. Unasalimia vizuri ikiwa imara na ngangari, ukiwa na hali ya kutosha kabisa. Pata hiyo mkono wa Idi ili kamalize suluhisho la ndoa pale nyumbani kwako, uweze kuliendea tendo vizuri kwa ladha, kwa hamasa, lakini pia kwa hali ya juu ambayo itakufanya uweze kufurahia wewe, lakini pia afurahie pia na mkewe. Bila kusahau pia wewe ambao unasumbuliwa maradhi ya tezi dume au kansa ya tezi, pia fursa adhimu ni wewe kuipata hii dawa inaitwa prostate, ambayo bila shaka ni madhubuti, ni bora mno kuna kushambulia maradhi haya ya prostate au tezi dume. Watu wanaweza kupata ni hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Cha kufanya, tupigie namba unazoziona hapo ili uweze kusema nasi. Utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo wa nini kifanyike biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa hatua zake, tena katika huduma bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Lifuatalo ni tangazo. Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
Da.
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana. Na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Arramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Arramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.